Will help me even go outside the country.
Kina mama wa kundi la Women Interceding Kenya wamekutana katika eneo la Gatunyu, kaunti ya Murang'a ili kuliombea taifa, hususan wakati huu ambapo taifa linashuhudia maandamano. Kasisi Jane Kamau, ambaye pia ndiye mwanzilishi wa kundi hilo, aliwataka Wakenya kuzungumza na vijana wao wajiepushe na uharibifu wa mali wakati wa maandamano ili waepuke kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha. Baadhi ya wahubiri wamemwomba Rais William Ruto awasikize vijana kama njia moja ya kurekebisha hali nchini.
Maombi ya kuombea nchi yetu ya Kenya. Kwa wakati huu hakuna mtu hajui na haoni yale yanayoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo nasi tukawa na mwito tumepewa na Mungu wa kusimama kama Women Interceding for the Nation, tuwe tukililia nchi yetu ya Kenya. Na hii sio kaunti ya kwanza, tumeenda another counties na tutazidi kuendelea, na kwa uwezo wa Mungu najua tutazunguka all 47 counties tukiwa kikundi cha Women Interceding for the Nation. Na tuko na imani moja ya kwamba tutakapomaliza haya maombi kuna jambo litatendeka. Watoto wetu tumeona wakiumia kwa barabara, wanakuja kusimamana na serikali. Nasi tunasema kama wachungaji, tunasema na tunaomba msamaha kwa nchi yetu, tunaomba msamaha kwa wachungaji na kanisa, ndio Mungu akaweze kurejesha amani katika nchi yetu ya Kenya.
Tafuta haki yako ukijua unahitaji uhai wako uwepo. Tuache pombe, tuache mihadarati ambayo imewafanya vijana wengi kufa mapema. Na tunapoitafuta haki, hebu tukaweze kujua kwamba taifa letu ni la muhimu kwa kisasi kinachokuja nyuma yetu, kisije kikapata kwamba nchi na uharibifu wakose pa kuishi.
Jamii zinazoishi Riruta, Dagoretti.